Viongozi kutoka zaidi ya mataifa 150 wanahudhuria mkutano wa 74 wa Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa unaofunguliwa rasmi hii leo mjini New York hapa Marekani. Viongozi hao watajadili masuala muhimu ya dharura yanayoikabili dunia kwa wakati huu, kuanzia mabadiliko ya hali ya hewa, huduma za afya, biashara, hali ya Mashariki ya Kati hadi namna ya kuhifadhi misitu mikubwa. Abdushakur Aboud anaripoti.
Katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres amelifanya swala la mabadiliko ya hali ya hewa kuwa kipaumbele chake katika mkutano wa mwaka huu, ambapo aliitisha mkutano maalum jana kuwataka viongozi kutoa mapendekezo thabiti ya kutekelezwa na wala sio porojo peke yake.
And we heard testimonies that are very important about what young people are doing to do what needs to be done in order for climate action to be rooted in the action across the world.
Kama tulivyosikia ushahidi ukitolewa na vijana ambao ni muhimu katika kueleza ni nini ambacho tunafaa kufanya ili kukabiliana na mabadiliko ya hali ya hewa. Kwa hivyo ninaamini kwamba ni jukumu la viongozi wote duniani kuchukua hatua na kutowasikiliza tu vijana hao.
And so I believe it's the duty of all decision makers in the world.
Guterres alizungumza baada ya mwanaharakati wa Sweden mwenye umri wa miaka 16 Greta Thunberg kutoa hotuba ya kusisimua juu ya harakati za vijana na kuwataka viongozi kuchukua hatua za haraka. Mbali na mkutano huo, kulikuwepo na mikutano juu ya namna ya kuokoa misitu mikubwa ya dunia yanayovutia mvua, hasa baada ya kuteketea kwa msitu mkubwa kabisa duniani Amazon nchini Brazil. Rais Ufaransa Emmanuel Macron aliyeitisha mkutano huo amesema wafadhili wa kimataifa walikubaliana kutoa zaidi ya dola milioni 500 kulinda misitu inayoharibiwa na kuteketea kote duniani. Rais wa Brazil Jair Bolsonaro hakuhudhuria kikao hicho kutokana na kwamba hakubaliani na mabadiliko ya hali ya hewa namna vile Rais Trump amechukua msimamo. Rais Macron amesema hata kama Brazil haitashiriki lakini inakaribishwa.
Tout le monde se dit comment vous allez faire sans le Brésil. Le Brésil est le bienvenu. Et je pense que tout le monde a envie de travailler avec le Brésil.
Kila mtu anadhani vipi mtafanya mambo haya bila ya Brazil.
Deux États dans la salle qui sont engagés.
Brazil inakaribishwa na ninadhani kila mtu anataka kufanya kazi na Brazil.
Je crois que vous avez fait un très gros travail et je veux remercier les présidents de la région pour convaincre tous les États de la région.
Itajiunga na inahitaji mwelekeo wa kuhusisha kila mtu.
Et moi, je pense que ça viendra.
Katibu Mkuu Guterres amesema kuzuia uharibifu wa misitu na kupanda miti ni jambo muhimu kabisa linalohitajiwa kufanywa na jumuiya ya kimataifa kwa haraka iwezekanavyo. Rais Donald Trump alipita kwa muda kwenye mkutano wa mabadiliko ya hali ya hewa, lakini alizusha gumzo zaidi kubwa kuhusiana na swala la Iran akikutana na viongozi mbalimbali wa dunia anapozungumza na waandishi wa habari.
Well, I don't want to say now, Steve, but look, we have a lot of pressure on them right now, more pressure than they've ever had.
Sitaki kusema kitu hivi sasa, lakini ukitazama tumewawekea shinikizo kubwa hivi sasa, shinikizo kubwa zaidi kuliko wakati wowote ule.
And Iran knows that they're in a position that they
Mambo mengi yatatokea.
Kiongozi huyo amesema kuna uwezekano wa kukutana na Rais Hassan Rouhani wa Iran kando ya mkutano huo wa Umoja Mataifa, lakini hajapanga mkutano wowote. Mbali na masuala hayo, viongozi wanakutana kwa vikao mbalimbali maalum kuhusu huduma za afya, swala la itikadi kali za kila aina na utumiaji wa mitandao ya kijamii kusababisha maafa na masuala ya maendeleo pamoja na hali ya Mashariki ya Kati. Abdu Shakur Abud, Sauti ya Amerika, Washington.